Kama ulivyoeleza pale ulikuwa unaimba juu kwamba wewe umekuwa Simba takriban kwa miaka 2 mwanachama sasa he.
Yeah. Miaka miwili sasa, yes, yes, yes. Na nina kadi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hizi za wasanii kwamba labda timu fulani ikiwa ina upepo wanatoka huku wanafata huku, unaizungumziaje? Na wewe siku kama unavyosema labda wanaweza wakakushawishi kwa sababu za kibiashara ukafanya kazi na klabu nyingine.
Yeah, mimi nafanya biashara, mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo nafanya biashara na watu wote. Hata wakati na hata hivi niko Simba.
Okay.
Sijaja kama shabiki, nimekuja kwenye kazi, nafanya biashara yangu. Kwa nimekuja kazini hapa. Kwa hiyo namaliza kazi yangu naendelea na mipango mingine, but nimekuwa mwanachama kutokana na mapenzi tu kwamba mimi Simba naikubali na naisupport. Kwa hiyo nimekuwa hivyo, nimekuwa close sana na Simba na watu wa karibu wa Simba na nafahamiana nao na niko ndani, niko kwenye magrupu kadhaa, naona vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa nimekuwa mwanachama muda mrefu. Yeah.
Okay. Tunaona kuna wanamuziki ama watu ambao hawahusiki moja kwa moja kwenye mpira wanakuwa wanaupa asilimia kadhaa. Kwako Meja Kunta, mpira unachukua asilimia ngapi kwenye maisha yako nje ya game ya muziki?
Mimi kwangu mimi mpira unachukua hata asilimia 60.
Okay.
Yes, kwa sababu ukiacha mziki kitu ambacho wanakifanya sana ni mpira. Ukitoa kwenye mambo mengine na mpira unachukua muda wangu mwingi sana.
Okay.
Cause naucheza. Unajua hata kwa wengi ambao wananifahamu mimi nimekulia kwenye mazingira ya mpira.
Okay.
Nimeanza kucheza mpira muda mrefu nikiwa kwenye academy tofauti tofauti, Mbagala Market nimekuwa pale, Jamali Kisongo yule mwenye Mbagala Market ni baba yangu mkubwa kabisa. Kwa nimekuwa kwenye mpira, kwenye maisha ya mpira. Kwa mpira una asilimia kubwa sana, ndio maana niko close na watu wengi ambao wanacheza mpira.
Yeah. Tumeona pia kwenye ngoma zako kuna washikaji ambao umekuwa ukiwapa shout out sana, akina Mohseni, akina Ndemla na watu kama hao tumeona, akina Ajibu na watu kama hao.
Yeah. Mohamed Hussein, Ndemla, Jibu, Dirunga, yes.
Hiyo huwa yeah.
Yaya Zaidi, nani nani, yeah.
Hiyo inatokana na urafiki ambao mlikuwa nao nje ya game, ama kadri unavyoendelea kuwapa shout out kwenye ngoma zako ni kitu ambacho mnakifanya kama biashara au shout out kwa watu tu ambao unawakubali wewe binafsi?
Wao ni mashabiki zangu na wanapenda mziki wangu kabla hatujakuwa tuko karibu.
Okay. Yeah.
Tulikuwa washikaji, nini tu, hatukuwa washikaji, tukawa wana support kazi zangu, wanaweka Insta story, wanaposti kazi zangu na nini, ingawa wao professional ni football, lakini wakawa wana support mambo yangu na nini na nini na nini. End of the day tukakutana kwenye matamasha kama hivi, tukaanza communication, tukajikuta tunakuwa washikaji ambao tuko nje ya biashara zetu sasa. Tunaweza kukaa pamoja, tunaweza kukaa tukapiga story. Kadri tunavyozidi kuwa washikaji ndio tunavuta watu wengine. Cause mimi nikiwa na marafiki wasanii, wewe ukiwa rafiki yangu, ukiwa karibu yangu, kwa mimi ninapokuwa na marafiki zangu na wewe unakuwepo. Kwa hiyo unawajua marafiki zangu wengine. Na hata wao pia mimi nikiwa na washikaji, kwa nakuwa nawajua washikaji wengine. Ilikuwa hivyo hivyo, nilianza na Ibra nikamjua, akaja nikamjua Ndemla, nikamjua Mohamed Hussein, nikamjua Boko, nikamjua Gadieli, nikamjua Dirunga. Yani wachezaji wengi wakina Fei na nani, nimejuana nao kutokana na wachezaji wao, ndo kampani yao. Kwa wao ni washikaji. Kwa wanapokaa wao, labda mimi niko kwenye show, sometimes washikaji wananiambia poa, vipi fresh kama kawaida. Show wapi? Ah, sehemu fulani leo. Ah, basi tumetoka kwenye mechi tuko huru, tunakuja. Kwa wanakuwa kama waalikwa pale, wanakuja, wana enjoy, wanafanya mambo yao. Kwa tumekuwa tuko karibu sana kwenye maisha yetu na kazi. Yeah.
Meja, wewe ni shabiki wa Simba. Je, wapinzani wako hawakuhitaji kwenye show zao?
Nafanya?
Pengine chochote?
Hapana. Mimi ni mfanya biashara. Sio mfanya biashara kwa mimi niko close pia na Yanga, unajua. Niko close pia na Yanga sana. Hususan wachezaji karibia nusu kikosi ni washikaji zangu ambao wanaanza first 11 ya Yanga yote. Kina Shua wote wale ni washikaji zangu, akina Aucho wale wote ni washikaji zangu kwa karibu kabisa, yani ambao tunakaa tunapiga story, ambao kazi zetu haziingiliani.
Wewe itakuwaje ukipewa jezi?
Mimi nakumbuka mara mwisho nilifanya show pale Simba Day. Niliingia na madansa wangu wote walivaa jezi za Simba kwa kweli. Na hata mimi mwenyewe niliperform pale nilikuwa nimevaa jezi ya Simba. Kwa uwaga tunaenda na eneo. Huwezi kuingia msikitini ukiwa umevaa nguo za labda za wanasema Wakristo, kuna nguo ambazo zinatumika na Wakristo kwenye sala zao na kuna nguo ambazo zinatumika na Waislamu kwenye sala zao. Huwezi kuchukua nguo ya Kiislamu kaenda nayo kwenye nguo ya Kikristo. Kwa kila tamasha lina aina yake na kategori na kila kitu. Kwa unapoenda kwenye Simba utavaa jezi ya Simba, unapoenda kwenye issue ya Yanga utavaa jezi ya Yanga. Huwezi kwenda kwenye issue ya Azam umevaa jezi ya Yanga, hamwezi kumatch.
Utavaa jezi ya Yanga.
Utavaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo mimi hata mimi nikienda kwenye biashara yangu nategemea mabosi zangu wanataka nifanye nini. Kile ambacho anachoniambia nikifanye ndicho ambacho nitakachokifanya. Kwa nikipata kazi ya kwenda kufanya hivi, hicho ndicho nitakachofanya. Performance fanya hivi, ndicho nitakachokifanya.
Chama lako limesajili bwana.
Basi. Yeah.
Unaonaje Simba msimu ujao?
Nafikiri bado tunaendelea kusajili ingawa bosi wetu ametutisha kidogo. Anasema amechoka watu wanne, bado sisi tunahitaji nguvu. Tunahitaji watu wa maana, tunahitaji mwakani tuchukue kombe na sisi tufurahi kama wenzetu walivyofurahi. Hivyo hicho ndio kitu bora zaidi, kwa sababu mpira hautakiwi ubezi upande mmoja. Mkifurahi nyinyi na sisi inabidi tufurahi ili mambo yote yaende sawa. Yanga wamefurahi mwaka jana, sisi tunataka tufurahi mwaka huu. Unajua? Mwaka huu tufurahi sisi, mwaka jana wamefurahi wao. Kabisa. Pamoja sana, asante.
Wewe Simba utaniua jamani, mdogo mdogo utatoa roho. Basi Simba nishichimie na unapoteza utatoa roho. Wote bado haijatosha, waone wapinzani hawajitambui, timu Kongomani na mpira hawajui. Mzee mpili analia, jamani, naoma kukuta Simba Day itatoa roho. Wote twende, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, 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 makofi. Wote sema tena, demu wangu, nimekupatia shida kukutongoza. Kiki najitosheleza, kipi ulikosa? Uchumba ulipata, si ajabu. Eti unasema una basi yako, kuna aliyekina kupenda wewe. Wote twende, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, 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 makofi. Yani doze, doze, sikia jamani, mie mimi ni Simba damu, kuwa malaya wa timu siwezi. Yani mie jamani, mie mimi ni Simba damu, kuwa malaya wa timu siwasikii. Kama wewe ni Simba sema jamani, mie mimi ni Simba damu, kuwa malaya wa timu. Wote twende, piga makofi, piga, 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 piga makofi, piga. Yani sema we jamani, mke wangu ana danga lake anikosha,